Ni mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrendi kwa mtandaoni. Ni bwana, tupo na mwanadada Kalima Story pamoja na msanii Barnaba. Kalima Story pamoja na msanii Barnaba. Sasa Barnaba jana aliweza kuonekana alikuwa location na nguo aliyokuwa amevaa kiukweli watu wameshangaa wakasema, he, kuna nini tena jamani wasanii wetu, mbona mnatoka kwenye wanaume mnaenda kuvaa nguo ambazo hazipendezi, hazifanani kabisa, haziendani na wewe eh? Kwa nini msivae tu nguo za kawaida za kiume? By the way, Barnaba alikuwa location na alikuwa amevaa nguo ya kike. Sasa watu kikweli maswali yalikuwa ni mengi, wakaanza kushangaa, wanajiuliza kuna nini tena, mbona msanii wetu Barnaba hana hizi pigo za kuvaa manguo ya kike hivi eh? Yani anavaa sketi kabisa Barnaba eh? Ili iweje? Kwani hakuna fashion nyingine ya kuvaa mpaka uvae sketi? Sometimes nakuwa sio vizuri, haipendezi. Wanasema kwamba ndio kwamba kina Duruvani wamekuwa wengi asivyo wanaovaa magauni na madila. Kwa nini Barnaba naye anafanya hivi? Hebu tuangalie kwanza video ya Barnaba akiwa location na akavaa kisketi chake vizuri, kapendeza kabisa. Lakini mwanaume kuvaa sketi unaambiwa huo sio tabia nzuri, utaitwa mama. Baada ya kufanya hivyo, kama mtoto kuangalia video, Kalima Story akaja kupost na kusema kwamba nyie hela zinatafutwa jamani. Hela zinatafutwa kwa tabu sana. Barnaba leo hii mpaka unavaa sketi, mziki ni mgumu nyie, asikwambie mtu. Kama Barnaba mpaka anavaa sketi, mziki ni mgumu, asikwambie mtu. By the way, wanakwambia wasanii eti nitakuwa unabadilika badilika, wasikuzoee. Kwa hiyo ndio maana anaweka badilika, kama akabadilika kwenye sketi, anavaa sketi sasa hivi ili mziki wake wamshangae, ili waweze kufuatilia wengi. Lakini ndio hivyo, ndio mambo ya fashion na dunia ndio inakoelekea kwa sasa. Wanasema kwamba haya ndo madhara ya chanjo jamani. Da, Barnaba anavaa sketi wakati ni mtu ambaye ni mstaarabu anajiheshimu. Ka mimi siwezi. Wanasema kwamba sio kwa kujibinua huko jamani. Da, utafikiri kweli mwanamke. Wanasema kwamba huyu jamaa hata vae ngozi za punda hapendezi. Wanasema kwamba ana vinywele hivi jamani. Da, haya mambo ni hatari. Wanasema kwamba Mheshimiwa Waziri wa Afya mama yetu Gwajima, unajua madhara ya COVID-19? Sasa ndo ameshaanza. Barnaba amempata, ameanza kuvaa sketi, njoo muokoe. Watu wana mambo, hapana, it's a jokes. Lakini wanasema kwamba mwaka huu kila aina ya matukio tutayashuhudia. Ameshasema Gwajima. Wanasema kwamba akapotea sasa anarudi, maana bongo bila hivyo watu wanakusahau. Anatafuta kiki ya kuongelewa, anavaa masketi ili aweze kuongelewa. Aache hizo mambo. Wanasema kwamba huu mguu kama shina la si shina la uongo, si ndo nini? Wanasema kwamba ila Barnaba ana trako jamani, kama ana jamani mwacheni hizo bana. Wanasema kwamba sijui kwa nini wanaume wakivaa nguo za kike wanapendeza, sijui tuwabadilishe jamani mavazi waanze kuvaa za kike. Wanasema kwamba ingekuwa Diamond kavaa hivyo, mbona tungekoma, watu mngemtukana sana, lakini kwa sababu ni Barnaba, Kalima Story hata hajaandika kitu kibaya. Kaandika tu kwamba hii jamani, mziki ni mgumu, pesa ni ngumu, kuipata ni shida. Barnaba leo hii anavaa sketi kweli. Huyu anasema kwamba kuna website wanakutafuta, wanataka kukupiga picha. Anasema kwamba mziki mgumu nyie jamani ni hatari. Anasema du, hivi watoto wake wanajua kwamba anapata pesa kwa shida mpaka anavaa sketi ili aweze kupendezesha video yake. Anasema kwamba akawa kama cha kumbaranga. Anasema kwamba mziki mgumu nyie, asikwambie mtu. Anasema kwamba huo ulegi sasa jamani, ka mwembamba kama ukuni. Anasema kwamba alisema Mwijaku ukiwa karibu na Mondi usipokuwa makini unapotea. Kwa hiyo Barnaba yupo karibu na Diamond, taratibu tumeanza kumsahau. Jamani acheni basi hizo, mnakuwa sio vizuri kumchafuana, mnamchafua mwenzenu. Wanasema kwamba nilijua ni yule mama alijisaidia baharini siku Hamza anafanya matukio. Wanasema kwamba kuna mziki huko njiani, wasanii wetu bila kuanza na kiki hawezi kutoa kazi. Da, sijui kwa nini lakini Watanzania wako hivyo. Wanasema kwamba mbona nilikuwa na mheshimu sana Barnaba na yeye anavaa masketi ili iweje jamani? Kwani huwezi kufanya mziki wako vizuri bila kutegemea makiki? Yeah, of course asili mziki umeshakuwa ni mgumu. Kama Sona alivyosema mziki umekuwa ni mgumu. Mziki asili unahitaji strategy ambazo ni permanent, lakini kuna wasanii Walitoka kwenye game, wameingia kwenye mziki na hawajawahi kufanya kiki yoyote na bado wana survive na wanafanya mziki wao vizuri. Kama mara nyingi napenda kutolea sana mfano Zuchu, ni mdada ambaye kaingia kwenye mziki wa kibongobongo na huwa anatoa mziki yake bila kiki yoyote, haandai labda attention yoyote, afanye tukio labda ndo watu wamuongelee aweze kutoa video yake. Hapana, ni mdada ambaye anafanya mziki wake, anaweza kuambia kwamba kesho naachia ngoma na kule anaachia ngoma yake kesho na, yani huwa tu anatoa alert kwamba kesho saa 4 naachia ngoma, mashabiki zake anaachia na ngoma inafika viral. Kwa hiyo inawezekana kabisa ukafanya mziki wako bila kiki, kutengeneza attention yoyote na ukafika mbali. Huyu anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba hii inaitwa mwanaume sketi. Anasema kwamba bongo saizi kuna Gwajima, Manara, Hamza, Barnaba sketi, yani tutakoma tu. Anasema kwamba hivi Barnaba anatuchukuliaje sisi wanaume? Anasema kwamba kumbe huyu kiumbe hana jamani. Anasema kwamba uko sawa bosi, mashabiki wake wavae bikini sasa, maana yeye bosi kavaa sketi. Anasema kasi za kiume hatujamaliza au jamani. Barnaba yeye, ila kaka we ndo wa kunifanya nicheke hivi kweli. Da, leo unavaa sketi. Wanasema kwamba aje nimpe yangu itampwelepweta. Wanasema kwamba kumbe unajua pamoja na kuepuka gharama inaruhusu wewe umekazania kuharibia ugali wa WCB. Ah, sio na maana gani? Wanasema kwamba alikuwa anaonyesha ugoko wake. Wanasema kwamba siajita mopao kwa hiyo kwamba anajiita mpao kwa hiyo style au wanasema kwamba kaka jamani, watu wanaandika vitu vya ajabu. Lakini hizo ni baadhi ya comments za watu wakiendelea kumshambulia Barnaba Classic, Barnaba msanii, baada ya kuonekana amevaa sketi au nguo za kike. Kuna picha nyingine pia kavaa kigauni cha moja kwa moja cha kike pia the same. Anasema kwamba na watu maoni yaendelea kuwa mengi. Wanasema kwamba Barnaba jamani, anakoelekea ni wapi jamani? Kwani ukivaa nguo za kiume unapungukiwa nini? Hebu jamani, jiheshimuni basi wasanii wa Kitanzania, acheni hizo, sio poa ise. Wanasema kwamba hicho kigauni kinanitosha kabisa mimi, Barnaba, hebu nigawie basi. Wanasema kwamba haya semeni, kimeumana, mambo ni mazito sana, mziki ni mgumu, pesa ni ngumu, tuende wapi sisi? Wanasema kwamba wanaume ni wachache sana kwa sasa hivi Tanzania, tunazidi kuisha. Wanasema kwamba tozo hizi ndio zinasababisha mkanganyiko wa maisha. Leo hii Barnaba ameamua kuwa video vixen, ameamua kuwa video vixen kwa sababu ya pesa. Wanasema kwamba da, usanii kazi sana jamani. Huyu tumuite dada nani jamani, Ashura au? Wanasema Mwajuma. Hizo ni baadhi ya comments za watu. Wewe una maoni gani? Uweke comment yako na mtapita nayo. Lakini kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel hii ya Tugeza Online, basi fanya kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Lakini kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel hii, usisahau kulike na comments, pia kuhakikisha unaendelea kuwa mwanafamilia wa Tugeza Online.